Na Simba hatukatai Yanga anashinda mechi zake za kombe la shirikisho barani Afrika. Je, tumuulize hizo timu wanazozifunga zina ubora gani katika michuano ya CAF Champions League? Sio hiyo kwanza, sio CAF Champions League, ile ni shirikisho, tuelewane. Ni shirikisho. Tofauti na sisi wanaume tulivyobaki timu nane bora Afrika zilizobaki, tulibaki Simba Sports Club na sisi tunaonekana ni bora katika timu na tulipambana kwa nafasi yetu, tumetoka kwa njia kwa mikwaju ya penalti. Lakini Young Africans anacheza timu kombe la shirikisho, timu anazozifunga, je, unaweza kufuatilia zina ubora gani katika Afrika hii? Kama Marumo Gallants anaburuza mkia, yani timu ambayo inaenda kushuka daraja, yeye anajisifia, oh, tumemfunga mtu, tumemfunga mtu, umemfunga nini? Hebu wafunge wanaume, njoo. Kwa nini akubaki na nili Champions League? Kwa sababu mambo yalimshinda, yalimnyea, mambo magumu, akaenda kushushia wapi? CAF Confederation Cup, akatuacha wanaume tupo Champions League na tumepambana kiume. Sasa tukubali kwamba Yanga anashinda sawa, lakini timu anazokutana nazo ni mbovu kuliko yeye alivyo sasa hivi. Mbona alikutana na Simba Sports Club katika msimu imemkanda 2-2, hata hivyo kosa kosa za kutosha. Kwa alikutana na timu bora na ndio maana akashindwa kufurukuta mbele yangu 2-2, sio mchezo blaza, na kosa kosa za kutosha. Kwa hiyo naombeni tuheshimu, tuheshimiane, tunaelewana. Kwa hiyo timu wanazokutana nazo Young Africans ni timu mbovu, tena ni timu dhaifu ambazo zingine zinashuka daraja. Simba amekutana na timu bora, ndio maana amepata kile alichokuwa amekistahili. Tuelewane, acheni upumbavu nyie.